Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Hii inaitwa Global Sports na mimi naitwa Isri Muhammad. Leo Aprili 3 mwaka 2021 itakuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Nimeona huko mitandaoni wanauliza eti kesho anaruhusiwa kuamka saa ngapi? Haya bana, Simba leo wamefanikiwa kulipa kisasi cha mabao 4-1 dhidi ya AS Vita Club kubwa sana Afrika ambayo inatokea kule nchini Kongo. Lakini ilibakia goli moja tu ili Simba waweze kulipa zile 5 ambazo wao walifungwa msimu jana kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba bwana leo ametaradadi, ukipita huko mitandaoni ni mnyama tu, ni mnyama tu, hakuna stori nyingine, kwa sababu watu wengi walikuwa wana hofu sana na AS Vita. Je, wataweza kweli kuwafunga Simba katika uwanja wa nyumbani na vitu vingine kama hivyo? Mchezo wa awali Simba dhidi ya AS Vita ambao ulichezwa kule Kongo, Simba walipata pointi 3 kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alifunga goli kwa mkwaju wa penalty, lakini leo wamefunga magoli 4 kuonyesha kwamba Simba kweli ipo imara. Goli la kwanza la Simba limefungwa dakika 30 na Luis Jose Miquissone, na goli la pili limefungwa na Clatous Chota Chama dakika 45. Goli la tatu limefungwa na Larry Bwalya Super Magician left footer, na goli la nne amefunga Chama tena dakika ya 83. Chama leo ilibakia goli moja tu ili aweze kuondoka na mpira wake, kwa maana ya kwamba apige hat-trick. Sasa kama ilivyo kawaida yake, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba yeye huaga kunyamaza kwake ni kitu kigumu sana. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza baada ya mchezo kuisha, ameposti matokeo na kuandika alhamdulillah, top of the group, asanteni wote, ahadi yetu insha Allah itatimia. Lakini akaona hiyo haitoshi, akaposti tena clip yake akiwa anahojiwa na Azam TV ambayo anaelezea sasa kuhusiana na ile Champions League, lakini hii ilikuwa ni kabla ya mchezo wa leo haujachezwa. Caption yake Manara ameandika, ikiwapendeza CAF waichukue utopolo ikacheze game yetu ya mwisho na Al Ahly, walau na wao waonje ladha ya Champions League. Anamalizia kwa kusema ila tuache unazi ndugu zangu, na tuwe wa kweli kabisa. Katika historia ya soka la nchi hii tulishawahi kupata msemaji wa klabu ya soka levo ya Bugatti au hata robo yake? Hebu sikiliza hizo swaga na maono yangu juu ya Champions League. Huo ndo ujumbe wa Haji Manara ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kama CAF itawapendeza basi waichukue utopolo, akimaanisha Yanga ikacheze gemi yao ya mwisho na Al Ahly ambayo itachezwa Aprili 9 Ijumaa tu hapa kule nchini Misri. Manara amekuwa mara nyingi Simba inaposhinda katika michuano hii, yeye amekuwa akitupa sana vijembe kwa Yanga, na leo pia amefanya vile vile kwa kusema kwamba CAF waichukue Yanga ikacheze mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Wewe kama ni shabiki wa Simba unafurahi ukiwa wapi? Na wewe kama hujafurahishwa na matokeo haya ya leo unateseka ukiwa wapi? Drop comment yako hapo chini alafu mimi nitaisoma na nitaenjoy. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV Online kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.